Ni kwenye kikao na viongozi wa kaunti mkoa wa Kati eneo la Nyeri, mkutano ambao uliandaliwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua kuweka mikakati ya kukabiliana na ubugiaji na uuzaji wa pombe haramu ambao umeendelea kuwa kero kwenye kaunti za mkoa wa Kati. Mkutano huo ulihudhuriwa na baadhi ya magavana, viongozi wa sekta ya usalama pamoja na wasimamizi wa vitengo tofauti, akiwemo mkurugenzi mtendaji wa afisi ya viwango nchini KEBS na mkurugenzi wa shirika la kupambana na utumizi wa madawa ya kulevya NACADA.
Whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility.
Naibu Rais alisema kuwa yeyote atakayehitilafiana na shughuli ya kukabiliana na pombe haramu atashughulikiwa kikamilifu chini ya sheria. Aliongeza kuwa maafisa wa usalama wanapaswa kuwajibika na kushirikiana na taasisi zingine serikalini ili kuangamiza pombe haramu na wala sio kupokea hongo.
As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way.
Naibu Rais akisema kuwa ni jukumu la kila kiongozi kufanya lolote awezalo ili kuokoa kizazi cha kesho.
Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana, alisisitiza kufuatwa kwa sheria, akisema kuwa uhuru wa mahakama unafaa haswa inapokabiliana na wale ambao hukiuka sheria.
One of the proposals that I would make from where I sit, Your Excellency, is we understand the independence of the judiciary, but the judiciary is part of our society. They are also parents, and they also live in our communities.
Gavana Waiguru alisema kuwa mambo ya leseni pia yanakumbwa na changamoto, huku akisema baa pia zinafaa kupunguzwa, akipendekeza biashara hizo kufanywa katika maeneo yaliyotengwa.
We agree on the issue of the partnership between the national and the county and adjusting our committee, especially on licensing. I think the critical issue of licensing, Your Excellency, is must be looked at.
Inspekta Jenerali katika jeshi la polisi nchini Japhet Koome alisema maafisa wa usalama lazima washirikiane na viongozi waliochaguliwa, huku akizungumzia swala la rushwa na kusema kuwa kila afisa mpokea hongo atabeba msalaba wake.
Waniletei kitu. Kwa hivyo wakati wanashika kule na kuachilia, hiyo ni shida yao, na kila mtu atabeba msalaba wake. I'm not threatening anybody.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambu.